Picha muda wa saa 7 naangalia kwaya. Sasa kuna mbwa wakaja mpaka mlangoni kwangu wakasimama kabisa kwenye lile kanyagio wakaanza kubweka. Akabweka yule mbwa mkubwa kabisa wa kiume mara mbili. Aliponyamaza wakaitikia sasa wale wengine wakawa wanapiga kilio. Nikaamka nikachukua maji ya urejesho nikamwaga kwenye mlango. Nilipomwaga tu kwenye mlango wale mbwa wakapotea. Baada ya kupotea wale mbwa nikaanza kukemea, nikaenda nikalala. Nikamtafuta mume wangu usiku kwamba nimwambie. Simu hakupokea, ilikuwa muda wa saa 7, saa 8 nikamtafuta apokee simu. Nikalala. Kesho yake asubuhi akanitafuta, unitafuta kwenye simu muda wa saa 8, vipi unaumwa? Nikamwambia hamna, mi ni mzima tu. Mbona jana nimekupigia simu hata hujaipokea? Akasema mimi nilikuwa nimesinzia. Nikamwambia haya poa. Akaniuliza kwa na shida gani? Nikamwambia wewe potezea tu sababu ulikuwa hutaki kupokea simu. Yaani mimi sasa nilikuwa na hasira sababu ya kuacha kunipokea simu huo usiku. Sasa Jumanne hiyo nikalala tena usiku. Nilipolala usiku nikaota niko kwangu sasa, nimehamia, nimetoka huku kwenye upangaji nimehamia kule kwangu. Kuna watu wengi kabisa, wazee wa Nzengo na ndugu zake na mume wangu wako wengi kabisa, ila watu wanalia mbele ya mlango wangu. Sasa wamekaa wale wazee wanachangisha hela, yani kama msiba vile. Mume wangu sasa simuoni, ndugu zake wote wapo. Baadaye wifi sasa akaniambia, wifi, amka ukaoge, una siku 5 hujaoga, mwili hauna nguvu. Nikanyanyuka sasa, akanipelekea maji bafuni. Nilipoenda kuingia bafuni nikamkuta mume wangu yumo, akaniambia na wewe humu bafuni umeleta nini? Nikamwambia wewe ndugu zako huko wanalia, afu wanachangisha na mchango, na humu bafuni umekalishwa nini? Akaniambia toka humu. Nikamwambia wewe twende nje. Ndo tukatoka sasa nje, nikazinduka sasa kwenye hiyo ndoto usiku. Sasa hiyo kabla sijazinduka muda wa saa 6 akapiga simu, sikuipokea. Akapiga tena sikuipokea. Yaani mwili umekuwa mzito kabisa baada ya hiyo ndoto. Sasa asubuhi yake akapiga saa 1 akaniambia, wewe jana duara kidogo linipige, maana duara tatu zote zilijipiga zote zikaanguka. Ile duara sasa ya kwetu inashuka. Mwenzangu akaniambia, wewe duara hii hapo inataka kukudondokea, ile natoa tu mguu hivi, duara ikaitikia mpaka chini. Yani aliponiambia roho ikauma kabisa, yani nikaanza kulia, nikaanza kuomba, nikaomba.
Sasa ukaanza kulia nini? Unalia. Sawa, endelea.
Nikaanza kuomba sasa, nakemea, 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 nikamwambia ila uko mzima? Akasema niko mzima. Ile muda sasa tunakimbia sababu tulikuwa watu karibia 100. Uzuri sasa zile duara zilikuwa zimefika reli, tukawa tunakimbia, yani mnakimbia huku mnakimbia huku, ukichelewa tu kudandia hivi mwenzio anakuvuta anakuangusha huko, yeye anadandia anapita. Sasa mimi walinivuta wakaniangusha kwenye kidole, nimekata jiwe. Nikasema pole. Nikamwambia njoo nyumbani, akasema hata mimi nakuja nyumbani. Ndio nikamwelezea mimi
Umuone. Sawa.
juzi usiku wakati nilikuwa naangalia picha muda wa saa 7 mbwa walikuja wakabwekea njiani, yani nikamwelezea sasa. Alafu tena siku ya Jumanne tena nikaota tumehamia kule kwetu, ila kuna watu wengi ndugu zako wanalia. Baadaye wifi akaniambia hivi na hivi, akasema hayo maji ya urejesho yamenisaidia, labda hapo mbwa walikuwa wanaalika mimi ndo nife. Nikamwambia ndio hivyo sasa, na wewe usali. Akasema haya. Akaja sasa nyumbani akasema, mbona nilikuomba kile kifaa cha maombi ukaninyima? Nikamwambia sasa wewe nilikwambia uvua hayo mavifaa ukakatalia, ndio maana nilifanyaje?
Anataka achanganye.
Ndio maana nilikunyima. Akasema hata hivyo Mungu amesaidia, hayo maji yameniokoa, isingekuwa hayo maji labda ningekufa. Nikasema haya. Siku sasa zimepita, akarudi kesho yake tena kazini, akapigiwa simu arudi kazini, akarudi sasa huko kazini. Akaja tena akaniambiaje, wewe usiku naomba kifaa chako niende nacho. Nikamwambia uvue kwanza hayo. Akaniambiaje, hivi wewe Mungu na shetani nani mwenye nguvu? Nikamjibu hivi, mwenye nguvu ni Yesu, ndio mwenye nguvu. Akasema sasa haya mavitu lazima yatashindwa tu, wewe nipe tu nifanyeje, nivae.
Hiyo imani kubwa hiyo.
Ikabidi sasa nimempa kile kifaa, akakichukua tu, akasema mimi Nyumbani. Nikamwambia nauli umeipata wakati mlikuwa mnasema duara yenu mna karabati? Akasema nina nauli ya kunileta tu, ya kunirudisha sina, utanikopea? Nikamwambia yani huo muda mimi sina wa kukopea hela, maana mimi huku sina pa kukopa hela, nitakopa wapi? Alafu tuna deni. Akasema ah, bwana yeye utakuja unikopea. Nikamwambia kama huna hela ya kukurudisha basi usifanyeje, usije tu, utafute kwanza hela.
Kwani anafanyia kazi wapi?
Anafanyia kazi huko
Hata upajui. Sawa, endelea.
nimepasahau.
Sawa. Sawa.
Akasema haya sasa siji, ngoja tu nifanye kazi. Sasa jioni tena akasemaje? Ah, mimi nimempata yule mvulana wa Mtunduni na kuja naye ananibeba tu bure. Nikasema haya njoo. Kuna binti mmoja tulikuja naye Jumapili, kaka yake sasa ndio ilikuwa kwamba wanakuja naye. Nikamwambia haya poa. Sasa sijui anataka kuja sasa, yule msimamizi akamwambiaje, Beni usiende wapi? Usiende nyumbani, shuka duarani chini. Ikabidi ameenda sasa kushuka chini, wale yule rafiki yake sasa yule wa Mtunduni huyo akawa amekuja sasa, wakawa wamejipakiza kwenye pikipiki kama watu watatu, dereva wanne. Wamefika hapa nanili, wamefika Nandi hapa karibia, wanakuja hapa kwenye ile stendi ya Nandi
Lumasa, Lwanga.
ya Lumasa hapa hivi. Wamefika sasa Lumasa hapo, ile pikipiki wakagongana sijui na gari, wakafa wale watatu, akabaki mmoja. Ina maana na mume wangu sasa angefia hapo hapo.
Na kwako kabaki duarani.
Jioni nikamwambia, wewe yule rafiki yako amevunjika mguu kwenye paja na kichwa amepasuka hapa kwenye karibu na utosi hapa, ila wamempima hospitali, damu hazijachanganyikana na ubongo, ila mguu wote umekatika na mkono sasa amepata majeraha mwili mzima, ila wenzake wale watatu wote wamefanyaje? Wamekufa. Akasema ila haka kakifaa kamenisaidia. Jua tena ndio nimekufa na leo. Akasema basi nakuja nyumbani. Akasema jioni sasa, kesho nitakuja. Ameingia tena duarani akapigwa tufe kwenye mguu, lakini hakuumia sana. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa mume wangu amenisimamia.
Yuko pamoja na Bwana.